Pole mama, pole mama. Pole. Saa nyingi alii, lakini saa moja moja analia, akilia customer ananiuliza nini, namwambia niko na mtoto. Baki ameshangaa. Nashangaa sana mwanaume na mtoto, namwambia mamake alitoroka, sina uwezo wengine, mambo ni kusurvive hivyo hivyo. Pole mama, pole mama. Pole. Kwa majina naitwa Kennedy Mwangi Wachira. Mimi ni mkaaji wa Kajiji. Bibi yangu tulipokutana alikuwa bibi mzuri sana. Tukazaa huyu kwanza, Eric, tukazaa Eric Mboro. Ya pili tukazaa huyu, akaanza kunywa pombe. Hapo hapo ndio alianzilia kunywa pombe. Napata mlango iko wazi, bibi ni mlevi, amelala, watoto hawajakula. Nikitoka kazini, tulipokosana kidogo, ndio akakuja akakaa huyu akiwa na mwezi 2, akaamua tuache. Kamtafuta muda miezi 2.5, sikumpata, kawachana na yeye, naendelea na maisha yangu na watoto. Nafanya kazi ya bodaboda, lakini kwa sasa iko chini, watu waendi kazini. Mimi maisha yangu imekuwa ngumu juu lazima nitoke kwa boda, nikuje na chakula, nipikie watoto, tukule, tulale. Mara kadhaa tumelala njaa kwa sababu saa zingine pesa ipatikani. Koroga uji tunakunywa, Mungu anatusaidia, tunaamka salama. Naamkaga saa 11 natayarisha hao, nawacha wamelala, napatia maziwa, naenda kazini. Nikirudi narudi, nikisharudi huyo akikataa kulala nambeba kwa jacket ndani. Naenda naye kazini, nafanya fanya kazi, namrudisha masaa 4, kuja na mchange, namuosha, naendelea na kulala, narudi kazini tena. Saa zingine moja moja waga nalia, saa nyingi alii, lakini saa moja moja analia, akilia customer ananiuliza nini, namwambia niko na mtoto. Baki ameshangaa.
Anasemanga nini?
Nashangaa sana mwanaume na mtoto, namwambia mamake alitoroka, sina uwezo wengine, mambo ni kusurvive hivyo hivyo. Wewe bas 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 bas. Mimi napotoka kazini jioni, nikipata kitu waga nanunua chakula, nakuja nawapikia ugali na mboga, unamkujia na maziwa, patia ugali na supu huyo. Tuna survive hivyo.
Anapenda sana.
Napenda sana ugali na supu.
Alafu tu vyombo mnaosha.
Tuvyombo tunaosha, tunabaki tuko sawa. Hii ndio malazi yetu, tunapopika, tukule, tushibe, tuoshe vyombo, tulale hapa tukiwa watatu. Tuweke neti, Mungu anatusaidia tunalala. Yeah.
Kanalianga saa ingine usiku.
Saa zingine akilia namchemshia maziwa, nampa maziwa kidogo, tunaendelea na usingizi. Yeah. Subiri, subiri kidogo baba. Tulia, tulia, tulia. Huyu kama mnavyoona ako na miaka 2.5, haongei na hatembei. Nilienda hospitali nikaambiwa lazima afanyiwe therapy. Yeah. Na hiyo ndio shida yangu kubwa sana. Na chakula ya watoto. Yeah. Hiyo ndio shida kubwa zaidi.
Kwa therapy ni pesa ngapi?
Therapy niliambiwa kila nikienda ni 2,000. Yeah. Naona watoto wangu wanasafa sana. Lakini siku moja Mungu atatusaidia, tutainuka. Yeah.
Ukipitia haya mambo yote ni nini inakupeanga nguvu?
Nanipea moyo, kuna siku moja utasimama tu, najua tutatoboa. Yeah. Na hiyo
Ungetaka watoto wako wajue nini kukuhusu?
ningetaka wajue niliwashughulikia sana hadi wakasimama. Yeah.
Kwa hivyo wewe bado ni strong strong.
Bado niko sawa, nikipata usaidizi yoyote naweza wasukuma hadi wakue.
Kuna watu wanaweza uliza, Ushago hauna kashamba unaweza jenga nyumba.
Ushago tuko na shamba ndogo sana. Yeah. Na tuko wengi. Yeah.
So kila mtu amekuja ajitafutie.
Yeah, kila mtu ameenda kujitafutia Nairobi. Kwa hustle nimehustle kama mjengo, nikakuja kwa boda, lakini boda ni ngumu juu watoto wako nyumbani peke yao. Ningepata biashara kama duka karibu na watoto, ningesikia vizuri sana. Hustle ingekuwa rahisi nikiwa na watoto wangu pamoja.
Kwa hivyo wewe kazi unajua kujifanyia.
Kazi najua kujifanyia kwa mkono yangu.
Lakini inakaa unapenda watoto wako sana.
Nawapenda sana, siwezi wawacha.
Eh. Aha.
Yeah.
Wale Wakenya wanapitia mambo ngumu kaa wewe, ungetaka kuambia nini?
Naambia jikaze kiume watatoboa.
Wajikaze kiume, ile ya kiume kabisa.
Wajikaze kiume watatoboa kabisa.
Eh?
Yeah. Mama. Mama watoto ningelitaka ajue nateseka sana watoto, arudi tulee watoto pamoja na tuendelee na maisha. Yeah.
Umemsamehea?
Nimemsamea, sina ubaya naye.